Na kunukulia kutoka kwa Harmonize, aliandika haya hapa: niliumbiwa moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu, ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea na hakuna mwenye haki ya kuikosa, iwe kwenye jua, mvua, nitahakikisha kipaji chake kinawafikia. Mtaamua nyinyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021, it is worldwide, afu akaweka kimoja cha dunia kwa ujumla. Sound ninaiamini itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto yake aliyoikimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu. Huenda ingekuwa sababu ya kukata tamaa, na ukizingatia ni mtoto wa kike. Tafadhali sema neno lolote la kumtakia safari njema katika kuikimbilia ndoto yake iliyo moyoni. Akaweka kimoji cha kushukuru, akamtag Anjella TZ, alafu akaweka capture ya photo, akamtagi pia Bernard Tilio, unaona moja pia kati ya fotografa wake. Sasa watu wengi wameamka na hisia tofauti tofauti. Kwanza tumesikiliza caption ya Harmonize kwa umakini sana, mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na bidada Anjella. Lakini sasa unajua wakati watu wana comment, nahisi wali comment kulingana na vile ambavyo Harmonize amepakia hiyo picha. Watu wakaanza kusema kwamba umepakia picha baada ya makeup ndio ukaamua kuzungumza hayo hapo, kwa sababu amedamsh, angekuwa bila makeup usingemposti. Watu wakaibuka tu na hisia zao, lakini hawajui the story kuhusiana na Anjella. Sasa mimi nataka nikupe story kuhusiana na bidada Anjella ambayo kwanza ameonekana anamtegemea sana Mwenyezi Mungu katika maisha yake, lakini pia ni bidada ambaye alikuwa na kipaji chake since and since, na alikuwa akimwamini Mwenyezi Mungu kwamba one day basi atamuheshimisha kwa namna moja ama nyingine, na ndio safari hii ameianza na ameianza kumpitia Harmonize. By the way, Anjella ni moja kati ya bidada ambaye ana ulemavu wa mguu. Ukiweza kufuatilia clip zake, ukiingia kwenye akaunti yake ya IG utakutana na clip akiwa anaonyesha mguu wake jinsi ulivyo. Ndio tunasema kwamba hujafa hujaumbika, na tunaweza tukasema kwamba kila binadamu ambaye ameweza kuzaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke, basi siku zake za kuishi si nyingi, lakini pia basi zikifanikiwa kuwa nyingi basi zimejaa taabu. Ndivyo ambavyo tunasema. Sasa Anjella huyu ni mlemavu wa miguu, ni bidada ambaye alikuwa anaamini kwamba one day anatamani kipaji chake kisiishie hapa tu duniani, yani kisiishie hapo ambako yupo room kwake, maana mara nyingi anatupostia yuko room ama yuko barabarani anaimba. By the way, tumeona posti nyingi sana anakuwa anashare na sisi baadhi ya posti zake, clip za video, na huwa mara nyingi sana tunaona tu anajiposti, lakini haishi kujiposti mwili mzima, anajiposti tunaweza tukasema the half picture ya kwake yeye hapo, ile close one, lakini pia inakuwa imekatwa. Lakini sasa sisi tunajiuliza ni kwa nini anafanya hivyo, watu hawajawahi kujiuliza na hamna mtu ambaye alikuwa amewahi kuona the full picture ya huyu dada. Ndio maana watu wengi wakaanza kujaji baada ya Harmonize kuweza kumposti akiwa tayari amekula makeup yake fresh, amependeza, watu wakaamini ni kiki, wakasema kwamba anawasaini tu wasanii, hawajui kwamba anawaishilia wapi, hatuoni kazi zao. Watu wamezungumza sana vitu vingi, lakini wameshindwa tu kurudi na kuanza sasa kuangalia, kufuatilia, wajue deep down ya story imeanzia wapi, maisha ya bidada huyu Anjella yameanzia wapi. Wao wanazungumza tu kwa vile ambavyo wanaona kwamba it's right to judge, lakini bidada Anjella ni bidada ambaye ana ulemavu wa miguu, na ndio maana tunaona hana posti nyingi katika akaunti yake ya IG ambayo inamuonyesha full body yake. Utaona tu ni half half, lakini zipo pia baadhi ambazo ameonyesha kwamba ana tatizo. Harmonize hajajali, hajakea kwamba maybe ni brand anatakiwa afanye hiki afanye hiki, no. Hata hivyo tu alivyo ndicho ambacho ameelezea Harmonize kwamba amemsaidia, hakuangalia madhaifu, hakuangalia kwamba itamgharimu kiasi gani, hakuangalia ataingia gharama kiasi gani kuweza kuhakikisha kwamba Anjella anakuwa brand na anafika pale ambapo anatakiwa kufika. Yeye hakuangalia yote, alichoamua, aliamua kumsaidia huyu dada na akamsaidia sana kwa vitu vingine vingi. Lakini kuna posti nyingine pia ambayo Anjella aliwahi kuandika, ambayo pia watu wangerudi wasome hiyo posti basi wangeelewa na wangeacha basi kuibua hisia za comment ambazo hazifai. Lakini pia Anjella mwenyewe ameandika Komenti hii hapa kwa Harmonize. Mimi nataka nikunukulia alivyozungumza Anjella. Anjella ameweza kucomment akaandika, E Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kunikutanisha na huyu kaka at Harmonize TZ, kupitia yeye umeniheshimisha. Kwa kweli nina furaha ambayo sikuwahi kuipata mwanzo. Maisha yangu yalikuwa ya kutengwa kutokana na ulemavu niliokuwa nao. Amani na furaha niliyokuwa nayo sasa siwezi eleza. Nashukuru Mungu, namshukuru pia at Harmonize TZ, akaweka vimoja vya kushukuru vitatu. Kiukweli bado tena nimekusogezea story kwamba Anjella pia alishukuru sana, akaendelea kumshukuru Mungu, sio leo tu, hata jana pia aliposti akaandika asante Mungu kwa kunikutanisha na hashtag ya Harmonize, lakini pia akaweza kuandika nilipotoka ni mbali, ni Mungu kanitoa na hata ninapokwenda naamini atanifikisha salama. Unaona, lakini watu hawakuelewa ni kwa nini huyu bidada anaandika hivi, sio bidada wa kujiproud, wa kujieka na kuandika mambo ya kejeli, lakini yeye ameamua kumshukuru Mwenyezi Mungu wake ambaye amemfanya yeye ameweza kukutana na nini na Harmonize, na ndio maana nimekusogezea story. Lakini na Harmonize naye pia akaandika moja kati ya caption ndefu sana, lakini hisia za mashabiki zikawa za kitofauti. Sasa mimi nataka kwa haraka haraka tu nipite na zile comment za mafans ambao waliibuka na hisia za kitofauti kuamini kwamba Harmonize maybe anamtumia huyu bidada kwa sababu tunajua ni msanii, maybe ni kiki na vitu vingine kama hivyo, ukiwa na judge kwamba mbona hakumposti wakati alikuwa bila makeup sijui nini na nini. No, alimposti hata zile picha zingine na amemposti tena sasa hivi, na bado ameamua kuzungumza ukweli, na Anjella mwenyewe yuko proud, na pia Anjella mwenyewe alishashare na sisi kwenye mitandao ya kijamii kwamba hana tatizo fulani. Watu wengi sana wamemkejeli, hawakumheshimu kwa namna moja ama nyingine, wakachukulia poa kipaji chake, na ni kweli bidada anaimba, bidada ana moja pia kati ya talent ambayo we have never seen, yuko unique, na tunaamini kweli wengi ambao wanasema kwamba huyu ni queen atakuwa queen kweli. Tukiwa tunazungumzia sasa moja pia kati ya tuzo za wale wanawake ambao wako strong, wanawake shujaa, basi huyu ni moja pia kati ya bidada ambaye tunaweza tukamweka kule ndani kwa sababu amejiamini, hakuangalia udhaifu wake, hakuangalia jinsi ambavyo jamii itamchukulia atakapokuja kwenye public na kuamua kujieka sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kamera zikimulika tayari sasa hatakuwa anaonekana, watajua udhaifu wake, watamkejeli, watamsema, lakini yeye hakujali, aliamini tu kwamba atasimamia kwenye kipaji chake, yamkini kikawasaidia watu wengine zaidi na zaidi. Na ndio safari imeanza, na ndicho ambacho amekizungumza Harmonize, na Anjella pia vile vile akazungumza the same way. Nimekusogezea cha muhimu wewe hapo, comment yako ni ya muhimu sana. Unaweza ukazungumza jinsi ambavyo mashabiki wamefunguka na kuibua hisia tofauti. Unahisi ni right bila kujua behind the story ama background ya huyu mtu imekuwaje, lakini pia unaweza ukazungumza alichokifanya Harmonize is right. By the way, mimi naona kwamba ni right kwa sababu bidada mwenyewe alikuwa amekuja in public akaweza kuona kabisa kwamba ni bora haweke wazi kile ambacho kinaendelea katika maisha yake na akaweza kushare na sisi. So tunaweza tukasema Harmonize kwa namna moja ama nyingine tutamdefend kwamba amepata ruksa na ruhusa kwa Anjella, ndio maana at the beginning hakuwahi kuandika hayo yote wala kuweka wazi. Mimi ni Tatina wako Ania, na cha muhimu unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika na usipitwe na mastori yote ambayo yanagonga vichwa vya habari, alafu ambayo yana pop right now kama hivi hapa. Bye bye.